Binti, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huo uchawi unaojivunia sasa hivi, siku ya mwisho hautokuwa na nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nashindwa hata nikuweke kwenye kundi gani? Ni kijana au ni mzee? Unanitaka nini kwangu?
Kisasi juu ya kisasi.
Sasa kama huwezi kuelewa ninachokuambia, nenda katangaze. Alafu pia ukumbuke kuwa hata kama utatangaza hili, wote tutahusika, maana wewe uliua, mimi nilikupa oda ya kwenda kuua.
Nimekuita hapa, kuna kazi nahitaji nikupatie. Sijui umenielewa.
Mzee Juma, kati ya maneno yote uliyoyaongea, nilichoshika ni neno moja tu. Kumbuka kazi yangu mimi haizulumiki. Naondoka, lakini tutaona.
Unauona huo msitu? Unahitaji ulinzi wako. Alafu, na kwa nini hujafanya agano la kunyoa nywele?
Ni sawa mkuu.
Unaanza uzembe? Kuwa makini na hilo. Na pia kwenye huu msitu kuna mizimu yangu mingi sana. Na pia kuna wanyama wengi ambao nyoka na viumbe wengine na wengi. Nahitaji uwe mlinzi wa hivyo vitu.
Hapa nilikuwa na begi, sijui begi limedondokea wapi. Au pale wakati nakimbia. Sema nikisema nirudi nyuma ni hatari kwa afya yangu, naweza nikafa. Hapa bora nisonge mbele. Na kwenye begi ilikuwemo Biblia ambayo nilipewa na bibi yangu kwamba ndio itanilinda. Nitaenda kununua mbele kwa mbele huko, kwa sababu Biblia huwa inauzwa madukani, kwenye malibrary, stationery. Wacha niende mbele.
Sawa. Nimekuelewa mkuu.
Naenda kijijini. Kuna vitu naenda kufuatilia. Ni muhimu kwa ajili ya kikundi. Na kuamini sana. Nahitaji usimamie kila kitu. Na kitu kingine, huu msitu naona kuna mtu anataka kutufuatilia. Hivyo nahitaji kudili naye.
Asante Mungu. Kumbe na binadamu wenzangu wamo, hawanaweza kanisaidia hao. Lakini mbona wamevaa mavazi mengine tofauti na niliyovaa mimi? Au itakuwa wanaishi ulimwengu mwingine. Sema nini? Wacha niwafuate wakanipa hata maji ya kunywa. Alafu begi langu sina. Au ndo wamelichukua hawa? Hapana, itakuwa yale mazombi yale.
Unafanya nini hapa? Ulikuwa unaangalia nini pale? Na kama kuna kitu umesikia, utajua na kufanya nini. Maana naona unashobo sana na mambo ya watu, si ndio? Ndio kilichokutoa kwenu? Kwanza na kwenye ripoti umejia nini? Kuwa makini kijana.
Kisasi juu ya kisasi.
Sina shida na salamu yako.
Mume wangu. Wewe mwanaume wewe. Juma. Kuna nini? Kuna nini?
Kuna kitu chochote umeona hapa nje?
Nini? Hamna kitu chochote huku. Kuna nini kinachokukimbiza wewe?
Nyoka.
Nyoka. Sasa mume wangu umekulia kijijini. Wewe mpaka umri huu bado unaogopa nyoka? Ha?
Mke wangu, sio nyoka yule unayemfikiria wewe. Ni bonge la mjoka hilo.
Usinifurahishe mume wangu. Kuna joka gani huku kijijini ambalo linatisha? Ha?
Acha tu. Kidogo linimeze.
Mume wangu umekuwa muoga. Kuna nyoka gani hapa kijijini hapa mkubwa hapa anayeogopesha hapa?
Binti, nakuomba uachane na mambo ya uchawi. Achana kabisa na uchawi, maana hauna faida yoyote kwako. Halafu kingine, nakuomba urudishe mwili wa Shija kwenye hali yake ya kawaida. Nadhani unanielewa vizuri.
Nashindwa hata nikuweke kwenye kundi gani. Ni kijana au ni mzee? Unanitaka nini kwangu?
Binti, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huo uchawi unaojivunia sasa hivi, siku ya mwisho hautokuwa na nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu. Halafu kingine, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Hivyo kuwa makini sana katika hili. Nadhani unanielewa.
Kisasi changu nalipiza na watu wanaojitambua, sio kijuso kama wewe. Acha nikuoneshe upande wangu wa pili upoje.
Kidogo linimeze. Nimekimbia.
Na mtoto tena?
Wifi alipita, alikuwa anaenda kisimani, wakaamua niachie.
Ah. Sasa dada, nataka tukae sehemu tuongee na jambo la siri.
Siri tena? Ongea tu kwa hapa tupo nyumbani.
Basi sawa. Dada, nimekutana na rafiki yangu Nurat, ana matatizo. Hivyo ameniambia yeye ana nguvu kidogo na ameomba umsaidie.
Sababu nilimwambia dada yangu una nguvu ulizoachiwa na marehemu bibi yetu. Kwa hiyo nikaona kabisa unaweza kumsaidia ili alipize kisasi chake, maana anateseka kila siku, analia na hajui ni nani aliyewaua wazazi wake.
Una akili kweli wewe? Ubongo wako una sachi? Kwa sasa hivi mimi huko mtaani unatangazia ni mchawi, si ndio?
Hapana dada, mimi sikutangazi kama wewe ni mchawi, ila nilimwambia kwa sababu unaweza ukamsaidia kama ukiamua.
Mara nyingine nikija kusikia tena ni mdogo wangu, ila nitakufanyia kitu kibaya. Sitaki wewe ndio unanitangazia mtaani vibaya, watu watanichukuliaje mimi? Sipendi mdogo wangu, sipendi. Tifa, tutakosana mdogo wangu. Haya, nimeshapika, ingia ndani ile chakula. Na mambo ya nguvu nguvu hayo siyataki kuyasikia tena. Sijui umenielewa?
Sawa dada, lakini naomba unisamehe kama nimekukwaza.
Mara nyingine nikisikia nishakwambia nitakachokifanya, mpuuzi wewe.
Ah, Lolo.